Na haya manyumba tunajenga itakuwa ya bei nafuu. Wale watu ambao hawajatumainia ya kwamba wataweza kuwa na nyumba ambayo wanaita ni yao, for the first time they will have an opportunity to own a home. Na katika hiyo ujenzi ambayo tunaendesha, na I must declare that building is part of me. Nimejenga madarasa tangu niwe mjumbe. Saa hizi tunajenga manyumba, nia yangu ni 500,000, manyumba 500,000. Hata kule State House mimi najenga, na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga, pia kanisa la Mungu tutajenga. Because I am sure that is the will of God. So katika harakati hiyo ya kujenga taifa, tutapia jenga makanisa na neno la Mungu litasonga mbele. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. And we know, unajua ukisoma Daniel 11 mstari wa 32 inasema, lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. Yes, because we know our God. Inauliza nyinyi watu wa Jericho, mnamjua Mungu kweli? Because we know our God, we are going to be strong and we will do great exploits. We are going to build the church of God. We are going to work for this nation. And I want to tell you, Kenya is going to go places because we know Mungu ambaye tunamwamini.